Nikiangalia nyuma, najua lile somo nililojifunza wakati ule limenivusha pale, limenivusha hapa. Naona mtumishi wa Mungu Daudi anasema, nalikuwa kijana, leo ni mzee, sijawahi kuona mtu anayemtumikia Mungu, mtu anayesali akiachwa, wala watoto wake watakaozaliwa wakiomba barabarani. Mungu sio dhalimu. Mungu ni mwaminifu kama utakuwa mwaminifu. Mungu hata kuacha. Ijapotikisika dunia, miamba ijapoyumbayumba, bado Mungu atashikamana na wewe kama utaendelea kumtumaini. Somo ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya magari, ni zaidi ya nyumba. Kwa natamani usikize kwa makini. Ukilipata umepata mambo mengi. Somo linaitwa moto wa imani. Moto wa imani. Yote yawezekana. Kusema ni rahisi sana. Imani ni kitu gani? Mtu akisema nina imani manake nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza unatuambia imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana wa mambo ambayo hayajaonekana bado. Ngoja nisikize kwa makini. Nilikuwa nafanya mradi fulani, sina hata senti 5 mfukoni, sina hata mjomba kumkopa hela, lakini nahitaji mradi uende. Nikiangalia mikopo hakuna, hela hakuna, sina hata saving kwenye benki account, sina hata senti 5. Lakini picha yangu ninaona ule mradi ukitimia. Picha yangu ninaona kile kitu kikitokea. Kwa nimeanza kuliwaza hilo jambo toka mwezi wa kwanza mwaka huu, na sikujua litakwendaje na litafanikiwaje. Kwa nilichokiona mimi ni ule mradi. Nilikuwa nataka kuchimba kisima sehemu fulani, na gharama yake ni kubwa mno. Ni lazima uwe na imani ili kufikia kule unakotaka kwenda. Haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani, haiwezekani. Waebrania 11:6, kumpendeza Mungu. Ngoja nikwambie, wote hapa tulipo hatukuja na nguo yoyote tulipokuwa tunazaliwa. Wote, uwe ni maskini uwe ni tajiri, wote. Hakuna mtu alizaliwa na nguo, hakuna mtu alizaliwa na pesa, hakuna mtu alizaliwa na dhahabu, hakuna mtu alizaliwa na nyumba, wala hakuna mtu alizaliwa na gari. Wote tulikuja sawa tu. Wengine walizaliwa familia za kitajiri, wengine walizaliwa familia za kimaskini, lakini wote tulikuja pamoja duniani hapa. Tumetoka kwa mama zetu, hatuna kitu. Tofauti ya mtu mmoja na mwingine ni imani. Mwingine ameamua kusoma shule, anaanza darasa la kwanza, kwa imani anajua atakuwa daktari. Mwingine ameanza darasa la kwanza, kwa imani anajua atakuwa mwanasiasa. Mwingine ameshindwa kusoma kabisa, akajifunza kuhesabu hela, kwa imani amekuwa mfanyabiashara mkubwa. Imani ni uhakika wa matarajio. Bila kuwa na matarajio haiwezekani ukaishi. Waweza kuwa una pesa, waweza kuwa una hata shilingi 5 mfukoni, lakini naomba nikupe habari njema. Imani ni zaidi ya pesa. Imani ni zaidi ya kile unachokiona kwa macho. Imani ni kuwa na uhakika na mambo ambayo hayaonekani. Ngoja nikwambie jambo la unielewe. Abraham, Mungu amemuita akiwa na miaka 75. Katika hata mazingira wakati huo, miaka 75 tayari ni mzee. Haiwezekani mke wake akapata mimba. Mungu akamwambia nitakupa watoto.
Abrahamu anajiuliza maswali, mtoto, mke wangu ameshafika miaka 65, akiangalia maisha yake ana nguvu za kusema atapata mtoto. Miaka 65 mtoto mimi. Mungu akumpa Abrahamu mtoto mwaka wa kwanza, mpaka miaka 99 Abrahamu amechoka na Sara mkewe, Mungu akamjilia mtoto anaitwa Isaka. Leo sisi tunamwona Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, lakini tunasahau kwamba kulikuwa na nguvu ya Mungu ilimleta mtu anaitwa Isaka. Mungu kwamba Mungu anayemwamini anaweza kufanya mambo yote aliyoahidi. Wapendwa katika Bwana, yawezekana kabisa mambo yote yamesonga, yawezekana kabisa hakuna matumaini yoyote kwenye maisha yako, lakini asubuhi ya leo ninakukumbusha kuna kitu zaidi ya matumaini, kuna kitu zaidi ya kile unachokiona kwa mkono, ni imani. Imani ni nini? Waibrania 11 mstari wa kwanza anasema imani, sikiliza kwa makini anapoandika, anasema imani ni uhakika. Imani ni kuwa na uhakika, kuwa na uhakika, kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Mimi naamini ile nyumba naiona naijenga, na uhakika. Lazima uwe na matarajio moyoni mwako. Mwanadamu ambaye hana matarajio ni mwanadamu aliyekufa. Kama unataka kuishi bado, lazima ujenge picha ya vitu vikubwa unataka Mungu avifanye kwenye maisha yako. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukishajenga nyumba sio imani tena. 16 mstari wa kwanza, Mithali 16 mstari wa kwanza anasema maandalio ya moyo. Yaani wewe unataka nini? Ni wewe, sio Mungu. Ndio maana nilikufundisha siku moja, hakuna kitu kinaitwa majaliwa majaliwa katika imani. Imani ni kusema Mungu wangu, huku ndio nakotaka kwenda. Lazima uwe na malengo ya nini unataka kwenda katika maisha yako. Mwaka 2025 unataka kuona mpaka Disemba unaona nini? Unamwona Mungu akikupeleka wapi? Hiyo ndiyo inaitwa imani. Uhakika na mambo ambayo kwa macho hayaonekani, kwa masikio hayasikiki, lakini naamini kwamba pale nitafika kwa namna yoyote. Hiyo ndio inaitwa imani. Tunaposema yote yanawezekana kwa imani, tuna maana kwamba kama una imani hakuna jambo litakaloshindikana. Kutiwa moyo hakuna Mungu ndani yako. Imani maana yake kwamba Mungu nayemwamini ni Mungu yasiyowezekana, Mungu wa mambo ambayo hayajaonekana bado. Imani ni kujua Mungu nayemuomba, Mungu naenda kanisani, atanisaidia nifikie pale ambapo amepakusudia katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 17, Samueli wa kwanza sura ya 17 inatuambia juu ya aina mbili za watu duniani, na unaweza kuchagua kuwa aina mojawapo. Kuna mtu anaitwa Goliati, alafu kuna mtu anaitwa Daudi. Wale wanaosoma Biblia ni kwamba huyu Goliati alikuwa ni jitu lenye vidole 6, urefu wake futi 8, ni mrefu haswa, na alikuwa mpana, alikuwa akitembea mpaka ardhi zinatikisika. Kwa hiyo ina maana lilikuwa jitu la kutisha. Lakini Biblia inatuambia pia mtu mwingine anaitwa Daudi, ambaye alikuwa bwana mdogo, miaka 17 18, na alikuwa mwekundu, alikuwa ni mtoto mdogo wa kawaida sana, akatakiwa pambane na Goliati. Kwa kwenye maisha unaweza kuamua kuwa Daudi au kuwa nani? Goliati. Daudi alikuwa amechukua jiwe kwenye kombeo, kombeo maana kama manati. Alafu Goliati alikuwa na upanga, ana ulinzi, ana chombo cha kubebea silaha, ana dude kubwa la kumzunguka kichwani kama madigadi ya kumlinda. Alikuwa amekaa mtu jasiri la kutisha. Daudi alipomwangalia Goliati akamdharau, sio kwa sababu alikuwa na nguvu, sio kwa sababu alikuwa na silaha, ila alikuwa amemwamini nani?
Wa hovyo kabisa, hata watu wanakutema mate wakikuona. Inawezekana kabisa ulizaliwa katika maisha magumu sana, hata baba yako na mama yako walishaachana na unakaa maisha ya chokolaa. Naomba nikwambie habari njema, ile roho ya mauti, usiangalie matatizo na shida zako, badilika, alafu angalia hichi kitu nachokwambia leo kinaitwa imani, alafu kibebe kwa moto, alafu amua kutembea na Mungu ambaye anaweza kumuua Goliati ambaye ni mkubwa kuliko wewe. Goliati ni matatizo ambayo unapitia, ni shida na changamoto mbalimbali. Naomba nikwambie, usiziogope wala usio na mashaka nayo. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yasiyowezekana, kuwa na uhakika na mambo ambayo hujayaona bado. Ukijenga imani, yote yanawezekana. Maisha haya, watu ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa ni watu wenye imani. Ukikosa imani, ngoja nikwambie, waweza kukosa pesa lakini usikose imani. Waweza kukosa nyumba ya kukaa lakini usikose imani. Ukikosa vyote, kwisha habari yako. Wengine Goliati wao ni magonjwa makubwa. Unajua kuna ugonjwa mtu anaumwa hawezi kumwambia hata ndugu yake, ni makubwa, yanatisha. Lakini nakupa moyo leo, haijalishi tatizo lako liko kubwa kiasi gani, huyu Mungu ukijenga imani, tatizo ni imani. Imani ni uhakika, kujenga uhakika kwamba Mungu nayemwamini akosei. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Imani, sitapungukiwa na kitu. Hata kama mfukoni hamna kitu, imani yangu inaniambia Mungu atanipa kitu. Anasema uniongoza katika maji ya utulivu, kando kando ya mito unilaza. Lakini mstari wa 4 anasema kitu nataka ukishike leo. Nijapopita 4 na 5, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, matatizo yajapokuja makubwa, shida zijaponiandama nzito, tabu zijapokuja za kutisha, watu wote wakaamua kuniua mimi, anasema sitaogopa. Naomba ujue kinachoua imani kwenye maisha ya mwanadamu ni woga. Kinachoua imani kwamba kesho siwezi kuwa kama mchezaji mkubwa katika Afrika ni woga. Kinachoua imani kwamba kesho siwezi kuinuka na kufanya mambo makubwa ni woga. Na kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anasema Mungu hakutupa roho ya woga woga, bali alitupa roho ya ujasiri. Mwanaume, mwanamke shujaa, mwanamke hodari asiyeogopa kitu, roho ya upendo, roho ya nidhamu. Ndicho kilichomo ndani mwako wewe, ila hujakitambua. Ndio maana unakuwa na hofu na vitu vingi. Kesho nitakula nini? Kesho nitavaa nini? Kesho itakuwaje? Usiogope kuhusu kesho. Kama kufa, wacha ufe, potelea mbali na ufi katika jina la Yesu. Usiogope, mambo yatajiseti yenyewe, wala usio na mashaka. Maada umemwamini Mungu, usiogope kuhusu kesho yako. Mwache Mungu, atatengeneza njia pasipokuwa na njia. Wala usiwe na mashaka, lala usingizi wako vizuri, kwa sababu kesho yako ni njema kuelewa, lakini litawezekana tu kama utajenga msingi unaitwa imani, ambayo haiogopi kizuizi chochote, imani ambayo haiogopi njaa, iwe shida, iwe tabu, hakuna tatizo. Maadamu Mungu yupo, nitaishi, sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unajenga imani ya kiburi, imani ambayo ni moto. Shetani akikuona anajua mashine nyingine. Katika maandiko matakatifu kuna wakati Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi wake, kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 20. Ukirudi nyuma kidogo pale, anakuambia kwamba mwanamke mmoja alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa na matatizo ya kupagawa na pepo. Akamchukua mtoto wake akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu. Toka shetani, toka shetani, shetani atoki. Toka pepo, pepo alitoki. Wakaamua kumchukua yule mtoto wakampeleka kwa Yesu. Ndio inakuja kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 20. Anasema Yesu akahuzunika. Akasema nitakaa na kizazi hiki kisichokuwa na imani mpaka lini? Akamwambia mleteni kwangu. Akamwambia mkiwa na imani, mkiwa na imani, imani, imani kwa Mungu, sio imani kwako. Ngoja nikwambie hapo nielewe vizuri. Unajua unapoongea imani, inawezekana kuna watu hawanielewi. Naomba nitoe mfano wa kawaida kabisa ili tuende pamoja, kwa sababu naweza kuwa naongea kitu kikubwa kumbe watu hawanielewi. Juu alafu ukamdaka. Unapomrusha mara ya kwanza mtoto anatetemeka, analia. Unapomrusha mara ya pili kanaanza kucheka. Mara ya tatu kanaanza kucheka. Kwa nini? Kanaamini kwamba utafanya nini? Utamdaka. Ng'oka, katupe baharini na akatoka. Lakini anakupa sasa kitu kikubwa ambao ndio moto wenyewe wa imani. Mstari wa 21 anasema, lakini namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga. Moto wa imani uko katika maombi. Moto wa imani uko katika kufunga. Sio kufunga chakula. Kufunga ukimlilia Mungu. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nahitaji kutoka hapa. Nahitaji utajiri, nahitaji pesa, nahitaji biashara iweze kusimama, nahitaji kupona magonjwa haya, nahitaji familia yangu nikaisaidie. Maombi ya usiku na mchana ndio moto wa imani. Moto wa imani sio matatizo yanakuja. Mimi siogopi, mimi namwamini Mungu. Naomba nikwambie matatizo yatakufyeka na utaondoka. Ila mtu ambaye anarudi matatizo yamekuja, Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba usiku mzima. Ngoja nikwambie, ukiona unaweza kulala wakati wewe ni maskini, una matatizo makubwa. Wala sikufichi. Utanichukia, lakini bora unichukie upone. Itakuwako neno. Neno. Nini? Neno. Jambo lolote ambalo halitawezekana kwako. Kwa nini? Anasema ukiwa na imani kama punje ya haradali, unaweza kuambia mlima huu uende zake. Sio tu kichuguu. Anasema mlima likubwa unaweza kuling'oa ukalipeleka baharini. Kwamba kwa imani mambo mengi yanawezekana. Na anasema kama ukijenga msingi wa imani, mambo yote yanawezekana. Hatua ya kwanza, unaweka malengo makubwa. Habakuki 2 anasema yaandike. Anasema yaandike. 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 Hatua ya pili, unaingiza katika mpango wa maombi kwa maumivu. Baba, Baba, kila siku mtu anayemwomba Mungu achoki. Anasema katika kitabu cha Isaya 40:28 mpaka 30. Isaya 40:28 mpaka 30. Anasema watoto wanadamu vijana watachoka, watakata tamaa, lakini hao wamngojeao Bwana katika imani kwa maombi, wakimlilia Mungu, wakijua kwamba Mungu atafanya, hawachoki. Muomba Mungu, matatizo yanapokuwa magumu zaidi ndipo anapoendelea kuomba zaidi, anaendelea kupambana zaidi. Na huwezi kumsikia anamwambia mtu. Tatizo la imani hizi ni kwamba huwezi kuwa na rafiki na shoga. Shoga yako ni Mungu. Kuna mambo ambayo ni ya kwako wewe, pambana nao wewe kama mwanaume au mwanamke. Ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa wema wako. Asante kwa neno lako. Najua unanipenda. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, e Bwana, nanyosha mikono yangu juu. Yawezekana kuna mahali nimekosea. Kwa unyenyekevu mwingi Bwana, ninatubu dhambi zangu. Naomba unisamehe.
Katika kunena kwangu, katika kutembea kwangu, katika kukaa kwangu, ee Bwana, nihurumie mimi katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaamuru mshale wowote wa uchawi ambao umeharibu imani yangu, ewe mshale, kwa jina la Yesu, ng'oka, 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 achia maisha yangu. Ewe uchawi, ewe ushirikina, una nafasi juu yangu. Achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, shindwa milele. Sema Baba, ninaomba chochote ambacho kimeua imani yangu, ng'oka, nenda kwa aliyekutuma, nenda kwa aliyekutuma, kwa jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, kizuizi chochote, kizuizi chochote, uzembe wowote, ujinga wowote kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ewe ujinga, ewe kizuizi, kufa leo kwa jina la Yesu. Ile nguvu iliyomfanya baba yangu akawa maskini, leo naikataa. Achia roho yangu, achia mwili wangu. Ile nguvu iliyomfanya mama yangu akawa maskini, ninaiamuru leo, achia roho yangu, achia nafsi yangu, toka, shindwa kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, kokote kule ambako baraka zangu zimefichwa, ee Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaingia kwenye kambi ya adui, naingia kwa adui, ninamnyang'anya baraka zangu. Achia kipawa changu, achia fedha zangu, achia mali zangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kwa imani, nguvu yoyote inayozuia vita yangu na kuishiwa nguvu, nguvu yoyote inayozuia vita yangu na kuishiwa nguvu za kiroho, ninaiamuru leo, anguka, kufa kwa jina la Yesu, shindwa milele. Sema Baba yangu, Baba yangu, kwa damu ya Yesu ninaomba tatizo lolote katika msingi wa maisha yangu, dhambi yoyote katika msingi wa maisha yangu, ee Bwana, kwa damu ya Yesu, ewe dhambi ya tamaa, ewe dhambi ya ulevi, ewe dhambi ya uzinzi, ewe dhambi ya pornography, ewe dhambi ya uharibifu, ninakuamuru achia maisha yangu, toka, shindwa milele katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, ninaomba ee Bwana, nguvu yoyote inayochezea vipawa vyangu, inayochezea vipawa vyangu, ewe nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo ni leo, hayakufa kwa jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, shuhuda wangu wowote ambao umefichwa na adui, ewe ushuhuda, ibuka leo, tokea kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote inayofunga maisha yangu, inayotia maisha yangu kiburi na uharibifu, ewe nguvu, shindwa kwa jina la Yesu. Sema Baba, nainua mikono yangu juu, ninaomba Mungu wangu, ewe Mungu wangu, naomba nisaidie kwa imani, unisababishe Bwana nisahau matatizo yangu yote. Naomba Bwana nisahau shida zangu zote katika jina la Yesu. Baba, fanya muujiza mmoja, Baba, fanya muujiza mmoja katika maisha yangu ambao utanifanya nisahau tabu zangu zote katika jina la Yesu. Baba, Utanifanya nisahau tabu zangu zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na ule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele.